Bwana, mbele yako si mwingine ni Lauzinho, kaka wa Feisal Salum Feitoto. Tuzungumze naye kwa stori ambazo zinaendelea sasa hivi kuhusiana na ndugu yake huyo kutimkia katika miamba ya Kariakoo. Lakini pia tukumbuke ya kwamba dirisha dogo la usajili sasa hivi liko wazi, limefunguliwa. Bwana Lauzinho, vipi bro?
Hai bana, nashukuru alhamdulillah, nashukuru Mungu mzima wa afya. Sijui wewe mtangazaji Battle TV.
Tuko poa, tumekutana tena kwa mara nyingine kuzungumzia yale ambayo tunayasikia sasa hivi, tetesi tunazisikia baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, habari zimezuka tena, ndugu yako anatakiwa na moja kati ya miamba ya Kariakoo, Giant wa Tanzania, anatakiwa akajiunge katika miamba hiyo katika msimu huu wa dirisha dogo.
Ya, ni kweli sio Simba tu Sports Club, ni timu nyingi ambazo zinakuja na timu kubwa kubwa zinaleta ofa, lakini kwetu sisi tumetoa kwanza advantage kubwa kwa Simba Sports Club kwa sababu ni Simba ni timu nzuri na ukiangalia ni timu kubwa. Wale wote ambao wanaokuja kuleta hizo ofa zao, lakini kwa Simba Sports Club tumeona kwamba ni timu kubwa na ni timu ambayo status yake iko vizuri. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine kwa Feisal pale mimi naona kwake kutakuwa ni kuzuri. Kwa hiyo wasubiri tu namna ya tutakavyojadili, kwa sababu sasa hivi ule mkataba wali bado wanaendelea na wameshamalizana nao. Tunasubiri tu marejesho mengine. Mazungumzo yakikaa vizuri na imani Feisal Salum anaweza kutoa katika viunga vya Msimbazi.
Juzi tulizungumza mengi kuhusiana na Feitoto ndani ya Azam, ukagusia mambo ya Simba pia. Unataka kusema ya kwamba baada ya juzi kuzungumza ni kwamba habari hizo sasa ni za ukweli kwamba Feisal dirisha hili dogo pengine tunaweza tukamuona Msimbazi?
Ya, hakuna mchezaji asiyopenda kucheza timu Giant kama Simba Sports Club. Hakuna mchezaji asiyopenda kucheza katika timu ambayo ina mafanikio. Hakuna mchezaji asiyopenda kucheza katika ligi kubwa kama Klabu Bingwa Afrika. Kwa hiyo kwa Feisal Salum ni ndoto yake kubwa, kwa sababu ukiangalia amesekeseke lake lilivyotokea lile na Danga Africa, ile ilikuwa anacheza shirikisho. Lakini kwa bahati mbaya mdogo wangu hakuweza kufanikiwa kucheza kule, lakini kwa sasa hivi pia hii klabu bingwa anaitamani sana kucheza, kwa sababu katika historia yake na profile yake katika CV kuna vitu utakiwa uvitengeneze. Na ukiangalia Feisal hakuweza kucheza takribani alipokuwa amejiunga na Young Africa, hakuweza hata kufanikiwa kunini kuyaona yale mashindano zaidi ya kucheza tu hatua ya preliminary stage na kutoka. Kwa hiyo pia ana shauku kubwa kucheza ili kuweka historia katika nini, katika kombe lile. Kwa hiyo kwa Feisal Salum yeye ameridhia na anapenda, na pia anapenda ili aonekane pia katika hiyo nini, katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika.
Kumekuwa na maneno ambayo yanazungumzwa sasa hivi kwamba wachezaji wengi ambao wanatokea Zanzibar wanapojiunga katika timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba huwa hawaperform vile ambavyo wengi wanawategemea. Tumeona baadhi ya wachezaji wengi ambao wanatokea Zanzibar wanajiunga na Simba huwa mara nyingi wanafeli, tofauti na wale ambao wanaenda Yanga ama Azam. Tumeona wapo ambao wana ushahidi kuzungumzia kina Makame walipita pale Simba, lakini kuna bwana mdogo pale ambaye amesajiliwa toka msimu mwaka juzi mpaka sasa hivi yuko pale hajacheza hata mechi moja.
Makame upi unazungumzia?
Yule ambaye alitokea Coastal Union na akaendea Simba.
Alitoka Coastal Union, mchezaji anaitwa Makame. Akaenda Simba. Makame nani? Mbona sikumbuki?
Abdulaziz Makame
Abdulaziz Makame. Naweza nikasema kwamba kulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Cholo. Unamjua Cholo? Yule unajua ni kijana wapi yule? Nasoro Cholo unamjua?
Zanzibar.
Lakini Simba status yake ilikuwaje kipindi anacheza enzi zake? Kwa hiyo hayo ni maneno tu. Hakuna mchezaji unasema sijui akatoka Zanzibar kuja kucheza huku Simba Sports Club akawa kipaji chake akionekane. Yeye Mohamed yule muda utafika atacheza. Zipo mechi nyingi. Kuna hizi za FA, kuna mechi za ligi kuu, kuna mechi nyingi pia klabu bingwa. Kwa hiyo ni swala la muda, kwa sababu lazima ukomae na pia mwalimu uingie kwenye nini, kwenye mifumo ambayo anahitaji yeye.
Umeona? Ukiangalia kijana alivyokuja, kuna kipindi kidogo mwili uliongezeka, lakini sasa hivi anafanya training vizuri na anaelekea, ukiangalia hata sasa hivi mwili wake umefanyaje? Umebageni uko vizuri. Kwa hiyo ataweza kupata nafasi kwa sababu ni bado kijana mdogo na hawezi, kwa sababu yeye bado ana ndoto, hawezi kukata tamaa na atazidi. Na kwanza anapata experience kubwa kutoka kwa wale wakubwa waliokuwepo. Wale wakina Boko, wakina Moses Phiri, wakina Jean Baleke, kuna vitu anapata. Kwa hiyo siku akija tu kupewa nafasi ataweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya watu nani wanaweza kuvifikiria. Kwa hiyo katika mpira mtu huwezi kukata tamaa. Wapo wachezaji ukiangalia hata huko Ulaya, mtu apate nafasi lakini siku akija kupata nafasi anauwasha moto kweli kweli. Lakini kwa Feisal Salum, kwa soka hili la Tanzania, sidhani hakuna timu yoyote hapa Tanzania Feisal asiwezi akawekwa pale akacheza ashindwe kucheza eti kwamba mtu amlie namba au yeye ashindwe kucheza soka ile. Feisal soka la Tanzania anacheza, na ukiangalia mwenyewe kijana anaweza akapiga yale makofi yanaitwa outer break diagonal yale. Anapiga huko anaangalia pembeni. Ujue kwamba vile viwango ni wakina Gaucho ambao wanacheza vitu kama vile. Sasa kwa mtu finest kama yule Zanzibar finest, Feisal Salum Feitoto, mwana mbarikiwa, vitu hivyo anaviweza. Kwa hiyo kwa Feisal kuja Simba Sports Club, burudani itaonekana, boli litatembea kama kawaida, alafu setting zile set pieces zile zinazowekwa zile, yani mashabiki wa Simba watafurahi sana.
Wanakuambia Feisal akienda Simba anaenda kuua kiwango chake. Simba sio mahala salama kwa Wazanzibari wote ambao wanafika.
Walisema pia Azam akienda tocheza, tumempalana, sisi tumemparadi, lakini leo hii kijana anaonekana kabisa ana goli zake 6, assist zake 3. Azam FC ambao wale waliobaki katika ile timu ya Young Africa, kuna wengine hawamfikii hata ustreka wao. Umeona? Yaani anakimbizana nao kina Aziz Ki, lakini hao mastreka wao ambao wanaowaita mastreka hawamfikii Feisal, na walisema hawezi kufanya kitu. Umeelewa? Kwa kama hawezi kufanya kitu, leo wameonyesha pale Azam ambao ni timu tuseme ni timu kubwa na ni timu nzuri, tuseme katika top 3 timu ambayo Azam FC lazima uiweke. Lakini kwa timu giant hizi mbili unakutana na Simba Sports Club, kuna Clatous Chota Chama, Saido Tiba, Fabrice Luamba Ngoma, Willy Essomba Onana, si umeelewa? Aubin Kramo, si umeelewa? Kibu Dennis Prosper, Mzamiru Yassin Punda, kuna Putin. Alafu Feisal pale pasi zile za mpenyezo zinazopitishwa ashinda kucheza kweli? Kwanza burudani ndo ataionyesha. Ndo mtamuona Feisal yule kijana ambaye kama kazaliwa nini? Yaani mtasema yule kijana kazaliwa Inglaterra au kazaliwa wapi sehemu nyingine. Yaani yule kijana kwanza atatandaza, afu atakuwa na kwanza lile bole la Simba ndo ni bole la Feisal Salum analolitaka. Total football tutembee watu mkiki mkiki ndo Feisal. Feisal hapa unapomuona ni 50%. Yaani hapa unapomuona na hivyo anavyofunga goli 6 na hizi assist 3 pale ni 50%. Feisal booster bado haijafunguka. Booster itaenda kufungukia Msimbazi. Msimbazi pale booster ikifunguka watu watakuja kumuona Feisal. Sana goli 6. Kwani Saido alitoka Geita, alitoka sio na goli 5 sio 4. Akaja Simba, mwisho wa siku alimaliza na goli ngapi? Ambao walikuwa wanamuita mzee. Wameshindwa kumlipa kule, wanasingizia kwamba anaitwa mzee. Je, yule mzee ameenda kugombania kiatu na yule Mayele ambaye ni kijana. Goli 17 17. Je, Feisal ambaye ni mtoto bado mwana mchanga, alafu anaenda anakutana na Simba na wapishi kibao. Burudani itaonekana sana. Simba Sports Club, mashabiki msio na wasiwasi, kijana ni wenu. Yaani huyu kijana ni wenu, nitamshawishi vyovyote vilivyo. Atakuja, nadhani ananisikia yeye mwenyewe. Atakuja, atasakata kabumbu Simba Sports Club, mambo ataenda vizuri, atafika mbali inshallah.
Kijana walimtangaza pale Yanga anaitwa Shekhani Hamisi. Huyo kijana anakuambia ni fundi kweli kweli, na naeleza kwamba kijana malengo yake ilikuwa ni kwenda Simba. Lakini watu wakamshawishi, wakamshauri ndugu zake wa Zanzibar wakamwambia bwana Simba usiende, hutafanikiwa. Eleza katika watu ambao pia walimshauri aende Simba alikuwa ni Feitoto. Alimwambia bwana usiende Yanga, lakini kijana mwisho wa siku maamuzi yake yakachagua Yanga. Hii moja kati ya habari ya ndugu yenu kutoka Zanzibar Shekhani wewe. Unamjua? Feisal alimshauri asiende Yanga, aende Simba, lakini yeye mwenyewe akakataa.
Huwa Zanzibari, nikupe sifa moja Zanzibari. Zanzibari huwa akitoka mchezaji, yani ukiambia huyu ni mchezaji katoka Zanzibar kaja Tanzania bara, huyu ni mchezaji bro.
Zanzibar kuna watu wa kupepesa pepesa, kule kuna wachezaji. Tunaomba pia ili taifa letu na chama cha mpira cha Zanzibar, chama cha mpira pia cha Tanzania kiweze kuwekeza watoto kule, waweze kufanya nini? Kuibua vipaji. Kule kuna vipaji vingi. Wachezaji ni wengi wapo sana. Yaani unaweza kusema kama umeingia Brazil au umeingia Argentina au wapi. Vijana wako vizuri, wanatandaza soka vizuri. Kwa hiyo yule Shekhani si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana. Umeona? Yule ni mchezaji mzuri sana na yuko vizuri, lakini tu anakuja timu ambayo ina pressure kubwa. Da Young Africa anakuja na timu ambayo yani uchache wa kupata nafasi ni mdogo sana kwa ile namba yake alikuwepo. Ingekuwa hizi fullback au kule center forward wing ingekuwa ni vizuri, lakini kwa midfield pale ni vigumu sana. Aone tu Mzanzibari mwenzake sasa hivi anaanza kwa mabenchi mara akae Mudathiri haya. Lakini kwa yeye ni mchezaji mzuri. Zanzibar akitoka mchezaji mzuri kweli, wala si uongo. Lakini kwa pale tumuombe tu Mwenyezi Mungu anaweza kupata nafasi, kwa sababu ni swala la nini, la mazoezi na kujiamini. Lakini Faisal alimpa ushauri mzuri, sababu akishapita kacheza pale na Wazanzibari wengi wamepita pale, wakina Banka, wakina Abdulaziz Makame, Ninja wengi wamepita pale. Lakini yeye ndo maana akamshauri kama unakuja njoo Azamu, njoo Simba. Ndo maana unakuta mpaka sasa hivi akina Yaya zaidi wakina nani wapo pale Azam FC wanakula maisha tu vizuri.
Nakwambia kutokana na alivyoondoka Faisal Yanga sio kwa uzuri, na ndio maana pia akamshauri Mzanzibari mwenzake asiende pale.
Huwa siku zote ukitoka kwenye chumba cha kiza, ukitoka nje, anayetaka kuingia lazima umpe taarifa, jamani, hapo huku ndani hakuna kitu utakachokiona kiza. Hasa mtu kama elewi akiingia ndo atakuja kuionea kwamba yule aliyetoka mule ndani zahama za ndani anazijua. Kwa hiyo yani vyovyote yule amekaa miaka mingi sana pale Yanga, si almost miaka 4 5. Kwa hiyo vitu vingi anavijua pale. Kwa hiyo yeye ataenda atajionea, ni decision yake. Kama ame decide kwenda kule it's better, lakini ni mchezaji mzuri.
Bwana, tumalize. Faisali, mazungumzo yanaenda vizuri na Simba au ma?
Mazungumzo yanaenda vizuri na mambo yatakuwa mazuri, na pia tunaliombea hilo liwe inshallah. End of the day, najua Fabrice Ngoma ndugu yangu una namba 6 yako ulipewa, lakini kwa heshima na taazimu nitakuomba tu hiyo namba 6 uiongezee moja, hiyo 16, hiyo 6 umpe kijana wangu kwa kukuomba tu. Nadhani kama kuna Wafaransa watakutafsiria, ndugu zangu hao wa Francais watakutafsiria, lakini ndugu yangu akija pale, naomba hiyo namba 6 hiyo ya jezi mgongoni tumpe, tumbariki mdogo wako, ili wewe katika ile namba 6 yako uongeze moja tu hiyo 16, hii namba 6 umpe Feisal Salum Feitoto, uone dimba litakavyo tawaliwa pale kati.
Bwana, ni maneno ya Lauzinho kutoka kuzungumzia ishu ya Feisal Salum kutimkia pale wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo taarifa zinaelezwa. Hizi ni za ndani kabisa kutoka kwa Lauzinho. Bwana, shukrani bro.
Asante sana.